Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kifo na uhai ili kutujaribu nani miongoni mwetu atakayekuwa ni mwenye matendo mema. Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awasamehe na kuwarehemu marehemu wote waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo kuna matangazo mawili. Tangazo la kwanza ni shukurani kwa niaba ya familia. Wanatoa shukurani kwetu sote ambao tumefanikisha kwa namna moja mazishi haya. Hawana cha kuwalipa, wanakuombeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la kheri kwa kutekeleza wajibu huu. Lakini tangazo la pili ni kutuomba kwamba baada ya shughuli hii hapa turudi tena nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kumalizia dua ya mwisho. Mwisho ni kawaida yetu tunapokutana kwenye jambo lolote hatusambai bila kukumbushana. Kifo ni mawaidha. Kifo ni mlango ambao kila mmoja atapita. Kifo ni kinywaji ambacho kila mmoja atakunywa kwa wakati wake. Hakichagui maskini wala tajiri. Hakichagui mweupe mweusi. Hakichagui hali ya mtu katika maisha, bali wote wote tutaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, satamutuna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala. Kuna wakati umejiandaa leo nitalala mapema na umepanda kitandani na usingizi hauji. Kama ambavyo kuna mgonjwa unatarajia leo nimemwacha ana hali mbaya, sina hakika kama kesho hata, lakini utaenda utamkuta. Na kuna mwingine analala bila kuwa na maandalizi, kakaa kwenye kochi anaangalia taarifa ya habari, mbu ndo anaweza kuja kumwamsha, maana alilala bila kujua. Ndivyo na wewe ambaye unalala unatarajia kwamba unajua kwamba nipo nipo kwanza, lakini ndio kifo kinakukuta, huna maandalizi yoyote. Kwa tujue tu anytime kwamba kifo kitakukuta wakati wowote. Uwe umejiandaa au haujajiandaa, kifo kitakukuta. Kwa hiyo muhimu tu kujua hivyo kwamba wakati wowote, mimi ninayezungumza hapa naweza nikatoka hapa, watu wanafariki kwenye meza ya chai, kuna watu wanafia kwenye vyombo vya usafiri na kadhalika. Kwa hiyo nasaha zangu fupi ni hivyo kwamba tutakufa kama tunavyolala. Wakati mwingine hujui utalala wakati gani, ila utashangaa usingizi umeshakupitia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kisha tutafufuliwa kama tunavyoamka. Kuna mwingine anaamshwa kwa alarm na kuna mwingine tu ikifika time yake ya kustuka anastuka tu kwamba mi time fulani ikishafika tu huwa na sasa umeamkaje? Hakuna kitu kilichokufanya uamke, unashangaa umeamka tu. Sasa na sisi baada ya hatua hii ya kifo tutafufuka. Kama ambavyo umelala na unaamka na una hakika kwamba utaamka kesho uende kazini au kwenye biashara, kuwa na hakika tena baada ya kufa kama hivi kuna siku tu tutafufuliwa. Imani za dini zetu zinatufundisha hivyo. Kwa upande wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaamini kuna kiyama. Wao wanasema kuna watakaokwenda mbinguni na kuna watakaokwenda Jehannam. Sisi tunasema kuna watakaokwenda peponi na watakaokwenda Jahannam. Labda tunapishana kwenye A na E. Kwa hivyo tunaamini hivyo. Sasa kikubwa ni maandalizi tu kwamba tunafufuka kweli, sio hadithi kwamba ukishakufa ndo tumemaliza habari. Hizi ni maneno tu za kutungatunga, watu wanatungatunga tu, hakuna kufufuka bwana. Toka watu wamekufa, nani alienda huko akarudi? Tutafufuka. Sasa ni vizuri tu hata kama huamini kama kuna kufufuka, uwe umetenda mema, umeishi vizuri na watu, hujawadharau watu, jenga thamani yako kama mwanadamu, kwa sababu wewe tu ni thamani. Umeelewa bwana? Kwa sababu kuna mtu yeye haamini kwamba yeye kama yeye ana thamani, ila anatafuta thamani kwa vitu. Nyumba ni sehemu tu ya kupumzisha ubavu, kukimbia kero za wenye nyumba, lakini nyumba sio thamani yako. Gari ni chombo cha usafiri, kibakie kuwa ni chombo cha usafiri, una uwezo umepata, sio kwamba thamani yako inatokana na gari lako. Ukawadharau watu wasiokuwa na magari kwa sababu ndio wanaonekana wenye magari ndio watu. Watakaochimba kaburi hapa, hawa waliokuwa wanafukia hapa hawana magari.
Sasa kama wote wabagua wa kuwasalimia, unatafuta wenye magari ndio uwafate, hawa maskini wenzako huwajali, kwa sababu unaamini kwamba thamani ya mtu ni gari. Basi labda hao wenye magari ndio watakaokuja kuchimba kaburi lako hapa na kuja kukufukia hapa. Usimdharau yeyote, kila binadamu ana thamani yake, kila mmoja ana umuhimu wake. Wenye magari wana umuhimu wao, si ndio bwana? Lakini sio kwamba ndio watu tofauti na wewe, wote tunavuta hewa ya aina moja tu. Kwa hiyo inshallah tujiandae vizuri katika maisha haya, hata kama kutakuwa hakuna kufufuka, huna hasara kuliko ukaishi bila mpango, hukumjua Mungu, umefanya jeuri, umefanya kila kitu kibaya, halafu kweli sasa ndio unaenda kukutana na Mungu, huna amani, utajibu nini? Inshallah tuombe dua ya mwisho halafu turudi kule. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad.